Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Okay, hi guys, mabindo bwana, huwa ligani? Nafikiri hweri mzima wa afya. Mimi ni Charles Msambia. Nipo na mama Chakwandu. Ukimwangalia vizuri hapo unaweza ukafikiri ni mtoto wa 2000, lakini ameshatumia chumvi wa kutosha. Ni hatari. Hawa ni wauza biashara mbalimbali, muuza vinywaji, soda, bia, vyote vinapatikana kwake zoni ya 7, kijiji cha F3. Bwana, leo tunataka kuja kumuulizia kuhusiana na Januari hii hapa. Vipi biashara vinatembeaje? Kuhusiana na ofisi zake zile pale anaanza kuzifungua na saa ngapi? Na vipi uitikiaji wa watu ukilinganisha na miezi kadhaa ambayo iliyopita hapo. Habari ya saizi mamangu. Habari za kupendeza.
Nzuri.
Kitambulisho kwa majina.
Naitwa Chakwande Sakina.
Okay. Hebu tuelezee kidogo kuhusiana na biashara vyako vya vinywaji vile. Vipi wateja, vipi mwitikio wa watu upoje pale?
Wateja wanaenda vizuri, tuna biashara vinaenda vizuri.
Pale unauza nini na nini?
Nauza vinywaji vyote vile.
Okay, safi sana. Unasema tukiachana na mwezi wa Januari, maana wengi wanalalamika kwamba Januari inakuwa ni kavu sana hapa. Pesa kuonekana inakuwa ni vigumu sana. Vipi kwako ipoje?
Pesa sio vigumu, labda kwa hii muda kipindi tunaingia nani mwaka mpya ndio matatizo, lakini kwa hapa mwaka mpya tulikuwa tuko vizuri sana. Ndio.
Mwezi wa 12 mlikuwa mkitoa vizuri kabisa. Hadi kuhesabu hela mnashindwa.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Lakini mwezi huu wa kwanza shughuli inakuwa kama vile
Shughuli inakuwa nyevunyevu kidogo kidogo, wasiwasi.
wateja wengi wanakuja jioni sana.
Wanaanza saa 12 wakifika saa 4 wanaenda. Ndio.
Ni hatari sana. Vipi mnapambanaje ili kuweza kuziba au tuseme ili kuweza kukizi kidogo mahitaji ya nyumbani kutokana na uteja kuwa hafifu na gharama ambazo mnazozitumia za usafirishaji wa bidhaa vyenu hivyo? Vipi mnamudu vipi hizo gharama zote na ukiacha mbali ukame wa wateja?
Gharama unakaza tu. Kia muhimu wewe ukikuwa unafanya biashara usifi moyo. Lakini kaza buti tu ile kidogo unapata unamshukuru Mwenyezi Mungu.
Wengine labda wanaweza wakasema kwamba au wameshaniendea kwa Mama Salome, wameshakuja kuniwekea vitu vitu hapa niwe nakosa wateja. Wanashindwa kuelewa kama huu ni mwezi Januari. Nini ambacho unaweza ukawa unashauri?
Kuna wakati kipindi mteja anapata, kuna wakati anakosa. Sio kwa kila siku uko unaingiza hela, kuna siku utakosa na kuna siku utapata. Na usiwazie mwenzio juu unafanya biashara labda hivi nimekosa, ule mwenzio amenifanyia kitu fulani, hapana. Sio hali nzuri. Ni vizuri kaze buti ile unapata kidogo na mshukuru Mwenyezi Mungu.
Nyinyi ambao mnaouza hivyo vitu, wengi wanasema kwamba mwenzio akawa anapata, akiwa anapata wateja wengi sana, hata nyinyi mabosi mnakuwa hamsemeshani vizuri, licha kwamba siku za awali mlikuwa mkiongea vizuri, salamu mlikuwa mkipeana vizuri, lakini akiona tu unaanza kuchukua wateja wake, wengi wanaanza, wewe unaanza kupata watu wengi sana pale, wanakununia, wanakuwekea mabifu fulani. Hicho kitu kishawahi kutokea?
Changamoto ipo nyingi tu. Inaomba uvumilivu nyinyi wawili mnauza bia mko wavumilivu wote. Lakini biashara ya kama bia, mteja ni kama malaya, anaanza kunywa leo hapa kesho akanywa pengine. Hiyo ni kawaida.
Kwa wale wateja ambao hapa ameacha deni, kesho yake akipata kahela anahamia pale, akija tena akataka kuja kukopa, vipi hilo swala?
Mteja hata awe na deni kwako na akija na hela anakuja kununua kwako, usimuimwe, mpe tu. Na siku atapata atakulipa.
Hatari. Haya bwana, wanywa bia mpo na vinywaji vingi sana, hata soda zipo pale ukitaka, hasa kwa sisi ambao tunaopenda tangawizi, mara nyingi sana huwaga nazungukia pale, lakini bia hamna bwana. Okay, mimi niseme kwamba ni muache kidogo aendelee na shughuli zake, pamoja kwamba yupo kwenye shughuli hizo za kuuza mambo yake, licha ya uteja kuwa hafifu, lakini ndio hivyo wanapambana. Oh, nisiwe mrefu sana, nini ambacho unaweza ukawaeleza mashabiki wako au wateja wako ambao wanaozidi kufika hapo? Nini ambacho umewaandalia mwaka huu mpya wa 2025, vitu ambavyo vitakavyokuwa tofauti na mwaka uliopita pale nyumbani kwako?
Sijaandaa chochote kile.
We.
Ni kweli.
Hujaandaa chochote? Mazingira ni yale yale tu walioyazoea.
Ni yale yale tu.
Wahudumu ni wale wale.
Mudu.
Mhudumu. Mhudumu hapo njoo.
Njoo kwa mbili tatu.
Mhudumu. Mhudumu hataki kuonekana kwenye media bwana.
Mhudumu amekataa kuonekana kwenye media. Lakini hali kama ndo hivyo unavyoitazama hapa nyumbani kwetu Checheni bwana Nyarugusu, mambo ndo hivyo. Januari ni ngumu sana ila kuonekana. Hata kama unanidai buku bwana, nivumilie. Tusubiri mpaka mwezi wa tatu pale ndo kidogo hela zinaanza kuonekana. Hata wale ambao walinunua zile nyama nyingi sana siku ya mwaka mpya, sasa hivi wamehamia kwenye bishusha. Bye bye, alamsiki.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.